Mwanamke hasa.
Unataka kumgeuza mume wako katika kutaka kumdesign utakavyo wewe, umemfanya kuwa sasa ni hana pazuri. Ushafahamu? Atakuwa vipi? Fi surati farisil ahlam, amekuwa mtu wa kuota mambo tu. Ah, hilo usijali, nitakufanyia. Ah, na hili wewe usijali, tutakwenda. Ah, nyumba yako, ah, hiyo ilikuwa katika mawazo yangu kabla mimi sija kuoa. Ankuwa sasa ni mpumbavu, amekuwa laghai mume, kwa sababu namna anavyosukuma na mkewe, mke alivyopanga kumfanya mume ni kwamba awe msemaji ni mke, mwenye kuamrisha ni mke, mwenye kutoa mielekeo ni mke. Unafahamu? Twasikia katika majumba wake hawaombi ruhusa katika kutoka, lakini waume ndio wanaomba ruhusa. Haya basi, mimi nafika kazini kidogo, msikia anasema kidogo, enda shinda kutwa. Lakini sasa ndiyo ndoto alionayo kwamba huyu nikimwambia naenda kidogo nitarudi, nishajenga nyumba, ambapo mrongo huendi kidogo. Tuelewana vizuri. Ah, hivyo vitakavyo bana. Mimi account zangu haziko vibaya, lakini wacha niangalie na account B plus ile hivi. Mambo hayo yatakuwa tu mara moja. Wataka gari lako? Halinishindi, halinishindi, ni mambo tu. In fact tuongezwa mshahara mwaka ujao. Umeshasikia mama kuzungumza, ankaa maneno yake ni hayo tu, kama mwehu mwehu hivi. Basi mwanamke akishapata fala kama huyo, ndio kaa wewe, mimi natoka mara moja, angalia watoto mara moja, mimi naja, fanya hivi, mimi hivi. Amempanga yule bwana kwa sababu hana shauri la kutoa isipokuwa ulaghai wa ayatakayo mkewe. Si mambo ya mwanamume yale ayatakayo, si mambo ya mtu wa kawaida, ni msukumo wa nguvu.